Nikikuona mtakatifu wa Mungu upo hapa urejesho, umevaa suruali, umejitenga mwenyewe hapa ushirika. Sema amen.
Amen.
Narudia tena, nikikuona umevaa suruali, nikikuona umevaa suruali, iwe kazini kwako, iwe wapi, na kutenga. Mchungaji, mimi kazini kwetu navaa suruali. Nani alikwambia? Mwanamke asivae nguo impasayo mwanamme, wala mwanamke wala mwanamme asivae mavazi yampasayo nani? Mwanamke. Leo hii wanaume wanasuka. Nikikuona mwanaume suka, Bwana kusaidie, nitakunyoa. Mwanamke usivae suruali tena. Kuna suruali zimehama kutoka suruali nzuri zimeingia suruali za tight. Mtu anavaa tight mpaka ngozi yote imegandamana, yani ngozi yake na suruali yake vyote vinafanana. Nataka nikwambie, nikikuona popote pale, kama ni nyumba kwa namba moja, moja kwa moja, usije nikakuona unasema madhabahuni, kaa nyuma kabisa kule. Amina.
Amen.
Hii ni urejesho. Kama huwezi kurejea katika njia ya kweli, tafuta mahali ambapo analea mambo hayo. Hapa tunataka mtu anayetaka kurejea ampate Bwana, twende mbinguni sote. Jamani, haleluya. Hatulei mambo mbalimbali. Umekwenda kuzini, umevaa suruali. Mchungaji, mimi navaa suruali kazini, kuanzia leo usivae suruali. Amina.
Amen.
Otherwise uwe askari, kwa maana ya unavaa combat. Tofauti na combat, wewe ni muhuni. Ukivaa nguo fupi wewe ni malaya tu. Yaani kinachomvalisha mtu nguo fupi sio kwamba aonekane, ni umalaya. Kinachomvalisha mtu visuruali vibovu vibovu vitaiti ni umalaya. Acha umalaya kwa jina la Yesu. Vaa nguo nzuri, vaa nguo za baraka.